Sana. Basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo niliyopewa. Ni nafasi ya kipekee kwa ajili ya kuweza kusema maneno ya Mungu kwa ajili ya kumuaga baba yetu ambaye ametangulia. Ninambariki Mungu kwa ajili yake kwa sababu yeye amemaliza kazi, lakini sisi bado tuna deni tunadaiwa. Na deni hili bado linatugharimu kwa ajili ya kuweza kulilipa. Na katika kugharimika kulipa hilo deni, tunatakiwa tujifunze kitu kwake yeye aliyetangulia. Kwa sababu alikufa ama aliondoka, aliitwa na Bwana akiwa bado anaishindania imani, bado anaisimamia imani. Na sisi tupo leo, na tukiangalia hali ya dunia inavyokwenda leo hii, ni wengi wanaiacha imani. Na ndio maana hata Kristo Yesu akauliza kwamba atakaporudi ataikuta imani. Mara nyingi ama huko nyuma tulikuwa hatuelewi alikuwa anamaanisha nini. Lakini kadri siku ambavyo zimekuwa zikiendelea kwenda, ndipo anapoendelea kufungua fahamu zetu na kuweza kuelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini. Baada ya kushuhudia uharibifu ambao shetani ameufanya, kwamba ndani ya imani ya Kristo Yesu kunazaliwa imani nyingine ambayo hakuiacha Kristo. Na ndio maana anasema atakaporudi ataikuta ile imani aliyoiacha. Lakini niseme tu kwamba neema ya Mungu iweze kututosha sisi ambao tumeweza kuwa washuhuda kwa ajili ya kumsindikiza baba yetu kwa jinsi ambavyo ameweza kukaa kama shuhuda ambaye ameweza kumwakilisha Kristo katika imani na hata ameweza kuimaliza safari yake salama akiwa ameishi katika miaka mingi. Kitu ambacho nimeweza kujifunza, najaribu kusema kama utangulizi kwa sababu muda najua nao ni mdogo. Kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba unaposimama na Bwana katika imani, hukupa neema ya kuweza kuishi zaidi ili uendelee kuweza kumshuhudia yeye katika imani aliyokuweka ndani yako. Kwa hiyo tunalishuhudia hilo, ndio maana hata tumeweza kushuhudia kwamba ameweza kuvuka katika ile miaka ambayo ilikuwa imeandikwa ama tuliokuwa tumepewa sisi wanadamu. Na kwa jinsi hiyo tunaangalia ni jinsi gani ambavyo wengi tunashindwa ama wengi ambao wameweza kuondoka pia. Sisemi kwamba walikosea wakaondoka, ndio maana wakaondoka mapema, lakini tunashuhudia kwamba kuna mtu ambaye aliishi akaishindania imani mpaka siku anaingia kaburini. Na kwa sababu hiyo, na sisi kwa sababu tuna kitu cha kujifunza kutoka kwake, ina maana kwamba tuanze kujipanga kwa upya. Yamkini kwamba katika kuishi kwetu kama watumishi wa Mungu ama kama muumini ama kama mtu, kama ulikuwa jirani yake, kama ulikuwa muumini, kama ulikuwa mtumishi ukitenda kazi pamoja naye, uanze kujipanga kwa upya, kuangalia ni namna gani ambavyo utakavyoenenda katika utumishi wako ama katika maisha yako mbele za Bwana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaweza ukafa ukaacha utajiri wa mwilini, lakini ukaondoka ukiwa maskini wa rohoni. Na kuacha utajiri wa mwilini ni sawa, kwa sababu una familia. Ni vyema ukaviacha vyote viwili kama Mungu atakuwa amekujalia. Lakini ni vyema zaidi ukaondoka ukiwa na utajiri wa rohoni, kwa sababu unakokwenda ndiko unakokwenda kukamilisha maisha yako ya umilele. Na kuishi kwetu ndio maandalizi ya siku hiyo ambayo kama ilivyofika siku ya leo ambayo tunamwaga ndugu yetu. Tunajua hayupo, ameshaondoka, ameenda. Hapa tunajaribu kuupatia heshima mwili kwa sababu ni sehemu yake na ni eneo lake. Kama jinsi Bwana alivyosema, Mungu alivyosema, mavumbini tumetoka na mavumbini tutarudi. Kwa hiyo tunapatia heshima mwili ambaye Mungu aliweza kuufinyanga kwa mikono yake ili kuweza kuishi hapa duniani. Na sisi kazi tunaoifanya sasa, tunausindikiza mwili mavumbini. Lakini mwenyewe Ephraim Lyimo alishaondoka, ameenda, yuko mahali alikotakiwa kwenda. Kwa hiyo leo hii na iwe ni kama ukumbusho na jinsi ambavyo unaweza kuitafakari kuondoka kwake mtumishi wa Mungu, ili na wewe uweze kuchukua sehemu ya kile ambacho alikiishi na wewe ukaweza kukifanyia kazi. Amina. Basi katika kuyasema hayo kama utangulizi, nina vitu vichache tu ambavyo nitakavyokwenda kuvizungumza kupitia kujiandaa kwetu, kwa sababu sitasema kuhusu ndugu yetu aliyetutoka, baba yetu, lakini tumebaki sisi ndio tumebaki nyuma, yeye ameenda. Na kwa sababu yeye ameenda sasa, basi na tubaki na neno ambalo litakaloweza kutusaidia sisi ili kuweza kuendelea na safari iliyoko mbele yetu. Haleluya.
Na kitu ambacho nitakachokwenda kusema nacho ama nitakachokwenda kujifunza, nimemwona Roho Mungu amenipa hilo neno leo, kwa sababu jana usiku saa 5 ndio nilipewa ratiba ya kwamba nitasimama kufundisha. Asubuhi nikamuuliza Mungu, sasa unaenda kusema nini na sisi kupitia ibada hii ambayo ni takatifu mbele zako? Akasema, sema kuhusu wakati. Nitasema na nyinyi kuhusu wakati, kwa sababu wakati ni kitu ambacho ni cha msingi na cha muhimu sana katika maisha yetu. Ndugu yetu amemaliza wakati wake wa kuishi na aliutumia vyema wakati wake wa kuishi kwa ajili ya Bwana. Lakini sisi bado tunao wakati, kwa sababu bado tunaishi sasa. Japo hatujui tumebakiza muda gani, kama nimebakiza saa, dakika, whatever, siku, mwaka, miezi, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini kwa sababu nina wakati wa kuishi sasa, ninatakiwa niutendee kazi wakati huu nilio nao, kwa sababu kila siku tunazungumza habari ya kesho. Na hata sasa hivi wako watu ambao wana mipango yao ya kesho, lakini hakuna mwanadamu awaye yoyote katika dunia hii ambaye aliishi akaondoka na anayeishi leo ambaye alishawahi kuiona kesho. Hata mimi sijaiona kesho, na kama kesho sitaiona mpaka siku naondoka. Hata ndugu yetu Efraimu hakuiona kesho, pamoja na kwamba alikuwa na mipango ya kesho, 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 lakini kila siku ilikuwa leo kwake, kwa sababu kesho ilikuwa imebakia kama jinamizi kwa mtu yeyote anayeishi, kwa sababu hakuna anayejua kwamba kesho yake ataiona vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu sijui kesho yangu nitaiona vipi, basi na nikaitumie leo yangu vyema, ili leo yangu iniletee faida ya hiyo kesho ninayoitazamia, ambaye sitaiona, naweza nisiione na sitaiona hapa duniani, lakini nina matazamio ya kuiona kesho yangu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yetu aliweza kutumia siku zake vizuri, akautumia wakati vizuri, kwa sababu alikuwa na matazamio. Lakini wewe na mimi tuna matazamio gani? Na kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo kwamba Yesu Kristo aliuliza kwamba je, nitakaporudi nitaikuta imani? Kuna watu ambao hawana matazamio ya umilele. Kuna watu ambao wana matazamio ya vitu vya hapa. Lakini nataka niseme na wewe leo ya kwamba dunia inapita na mambo yake yanapita. Lakini kesho ninayoitazamia sio ya hapa duniani, kwa sababu sitakaa niione hata nikafanya nini. Ila nina kesho ambaye nina uhakika natazamia kwenda kuiona, ambaye ni maisha ya umilele ambaye Kristo Yesu alituahidia, kama alivyosema katika Yohana sura ya 14. Akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mstari wa kwanza. Muaminini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, na mimi nakwenda kuwaandalia, ili nitakapokuwepo huko niliko mimi, na wewe uweze kuwepo huko. Sasa hilo ndio tumaini letu la kesho ambaye ninayoitazamia kuiona, lakini kesho ya duniani sitaiona kamwe. Hata nikafanya nini, mpaka nitaingia kaburini sitakaa nikaiona. Maana hakuna mtu anayeweza kwenda zaidi ya ule mpango wa Mungu alioweka kwa ajili yetu kuiona leo. Lakini tunaweza tukaenda zaidi kwenda kuiona kesho ambaye Kristo Yesu ametuahidia katika neno lake. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anasema na sisi kuhusu wakati. Wakati ni kitu gani? Wakati ni nini katika maisha yetu? Nimejaribu kuiandika hapa kwamba wakati ni mfuatano unaoendelea wa kuwepo na matukio ambayo hutokea kwa mfululizo unaoonekana na kutoweza kutenduliwa. Yaani wakati ni kitu ambacho hakiwezi kuondolewa, hakiwezi kuharibiwa, hakiwezi kuisha. Yaani kwa maana yake ni kwamba hakiwezi, hakuna mtu anayeweza kuiondoa wakati katika maisha yangu. Kwa maana yake ni kwamba ule wakati ambao Mungu ananipa, ambaye tunaozungumzia ndio sasa leo, ambaye ndio ninaiona nukta hii, nimesimama hapa, lazima nijue kwamba saa hii na wakati huu na dakika hii na nukta hii na sekunde hii ninaitumiaje katika maisha yangu, kwa sababu haitaweza kuondoka. Leo hii tunaona kabisa, kwa sababu kuna mtu alipitwa na wakati, kuna mtu ambaye alitumia wakati wake vibaya, na kwa sababu wakati ule hawezi kuupata tena kwa sababu ulipita, na hauwezi kuharibiwa kwa sababu ni wakati ambao uliowekwa, kwamba mtu huyu ameipoteza wakati, sasa anaishi Yani alipoteza wakati nyuma na anaishi sasa kwa majuto ya wakati aliyopoteza. Lakini sisi ambaye Mungu ametupa kuishi, tuna vijana hapa, tuna watoto, tuna watu wazima, tuna watu wa wastani na kadhalika na kadhalika. Kama tulivyoona baba yetu ametumia wakati vizuri mpaka amekula chumvi ikatoshea na ikapitiliza. Yeye aliutumia wakati vizuri kwa maana kwamba hata katika kuishi kwake hakuishi kwa majuto. Kwamba najuta kwa nini nilitumia ujana wangu vibaya. Najuta kwa nini nilitumia kipindi kile nilikuwa tajiri vibaya. Kwamba yeye alianza kujitoa tangu alipoingia katika utumishi. Lakini mimi sasa wakati wangu ninautumia vipi ambaye Mungu amenipa sasa hivi? Ambapo kuna watu ambao kwa kupitwa na wakati wanajaribu kuurudisha ule wakati ili ukutane nao, lakini hauwezekani kukutana nao kwa sababu wakati umebeba matukio, wakati umebeba vitu vilivyofanyika na mimi, na vile vitu ambavyo vilifanyika na mimi ndio vinahesabu faida ama hasara ya maisha yangu ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo kama wakati wangu niliokuwa nao ulipitwa na wakati na nikautumia vibaya, hakuna kitu ambacho kitaweza kufanyika kurudisha ule wakati tena, ili niweze sasa kurudishia ule wakati nikafanya vyema. Ukipita umepita. Kwa hiyo yale matukio ama yale mambo ambayo niliyokuwa nikiyafanya ndiyo yanayokuja sasa kukaa mbele yangu. Nakumbuka siku moja, sasa hivi ndio nimekumbusha niseme kama mfano. Wakati huo nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa kwenye dini yangu nzuri na ilikuwa tunasali novena. Kulikuwa na kipindi cha novena siku 9. Tukawa tumeenda kanisani ikiwa msichana mdogo. Na tulipofika kanisani nilisikia kama wakati watu wa ibada inaendelea, nikasikia kama nguvu fulani, nilikuwa nimepiga magoti hivi, nimefunga macho, nikasikia kama nguvu fulani imekuja kwangu. Ile nguvu iliponijia nikasikia, nilikuwa sijui maana maono ni nini, lakini ndio nilichukuliwa kwenye maono sasa, lakini nilikuwa sijui ni kitu gani. Kwa hiyo nilivyochukuliwa kwenye yale maono nikajiona nimekufa. Na katika kujiona nimekufa, lakini najiona ndio mimi, lakini ndio nimekufa. Sasa natafakari juu ya kifo changu. Na watu wanahangaika kama hivi, wanajaribu kufanya hiki na kile, sijui sanduku, sijui nini, sijui sanda. Mimi nawaona lakini nimekufa. Sasa natafakari, sasa kweli nimekufa na najua nimekufa. Na sasa mimi naenda kaburini. Sasa kule kaburini nitapata mwanga wapi? Ni kitu gani kitanisaidia kuona kama ninavyoona sasa hivi? Nikajifariji nikasema, nitaenda na tochi bwana. Nitachukua tochi nitaenda nayo, nitaimulika pale, nitaiwasha pale, nitakaa kwenye sanduku langu ikiwa taa inaniwakia pale ambaye ni tochi. Nikaona wamehangaika hangaika, wakafanya fanya waliofanya, haya nikachukuliwa nikawekwa kwenye sanduku, nikafikia hatua kama hii. Na watu wakaweko kwa ajili ya kuja kuniaga. Sasa kumbe nilikuwa ninajidanganya kwamba nitaweza nikautumia wakati wangu vile ninavyopenda, lakini siku nitaingia kaburini nitakwenda na tochi ili nikapate mwanga kule kaburini. Lakini kumbe sikuwa nafahamu ya kwamba wakati ninaoishi ndio wakati ninaotakiwa kuutumia vizuri. Na nikasema, nilipojifariji hivyo, nikashtukia wamenichukua sasa, wamenipeleka makaburini. Sasa nilipofikishwa pale makaburini, wakati na shimo limechimbwa, nawekwa kwenye na naanza kuingizwa kule kwenye kaburi na wanaanza kunifukia, ndio nakuja kugundua sasa, mbona huku siwezi hata nikisema nachukua tochi, lakini hewa napata wapi? Mbona nitakuwa kwenye hali ambayo siielewi? Maana si wanakuja kunifukia juu, nitakaa na nani? Nikasikia huzuni imeanza kuingia ndani yangu, na ghafla nikaamka. Kile kitu kilitembea na mimi na mpaka leo sijasahau. Nilikuwa mtoto, wala nilikuwa sio msichana, nilikuwa mtoto. Mpaka leo na sasa hivi ndio nimekumbushwa kwamba wakati ulio nao unaoishi utumie vizuri. Tumeona wazee waliotumia ujana wao vibaya katika maisha ya kawaida. Wamefika umri ambao wanafanya yale ambayo hawakustahili kuyafanya kwa umri huo. Lakini tatizo ni kwamba wakati waliutumia vibaya wakati wao, na walipotumia vibaya sasa wanajaribu kuuvuta ule wakati uweze kurudi katika umri alio nao, ili aweze natoa tu ni mfano huu, aweze kuvaa jinsi, anyoe panki, aonekane kama vile vijana wanapozurura kwa barabarani wanavaa. Kwa hiyo kweli utamwona amevaa punk, sorry, amekata sio ni punk whatever, vyovyote vile ambavyo mnavyoweza kuita, lakini amekata, amenyoa staili za ujana, anajaribu kuvaa mpaka na shati na kaa hivi, lakini nyama zishapepeta. Hakuna tena nyama, hakuna misuli ya kushikilia ile shati.
Nyama za mapaja zimeisha, hakuna tena ile misuli ya kushikilia jinsi ndio uonekane kwamba wewe bado unaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mvi zimejaa kichwani, hakuna tena cha kuweza kuita kwamba kikata, hakuna. Yaani ile sura ya mvuto ya wakati ule haipo tena. Huo ni wakati mwingine ambao mtu anauishi, na huo wakati sasa mtu anaujutia wakati aliokuwa ameuharibu. Huko ni duniani, lakini nataka kusema na wewe habari ya wakati wa maisha yetu ya wokovu, kwamba wakati ambao tunaoishi hapa duniani utumie vizuri, kwamba itafika wakati utatamani kuyafanya yale ambayo ungeweza kuyafanya. Ameshuhudia mtumishi wa Mungu, yule mtumishi pale mwisho, akasema alikutana na mzee Efraim Limo, akamwambia hubiri Injili kwa sababu bado una nguvu. Hakuwa na kitu cha kujutia, hakuwa na kitu cha kukumbukia, alikuwa na mawaidha ya kutoa, kwa sababu ujana wake wakati alipokuwa anatakiwa kuhubiri Injili, alihubiri Injili kikweli. Aliutumia wakati wake bila mzaha. Alijua kabisa kwamba kuna siku moja sitakuweko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ana neno la kumtia moyo mtumishi wa Mungu kwamba wewe hubiri Injili, una nguvu sasa. Wakati utafika. Angalia mimi nimekaa mahali hapa, hata nikitamani kuhubiri siwezi kuhubiri kwa sababu jinsi nilivyo, hali hainiruhusu, umri hauniruhusu, sina nguvu tena. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tuukomboe wakati. Wakati unakombolewa na wewe. Ukiruhusu wakati uweze kukukomboa wewe, utaingia kwenye mkumbo wa ulimwengu, utaingia kwenye mkumbo wa uharibifu, kwa sababu wakati uliharibiwa tangu bustani ya Eden. Na ulipoharibiwa sasa, wakati ndio unaendesha watu na kuwaingiza watu mahali pasipofaa. Lakini Bwana anasema na sisi kuhusu wakati leo. Kama wakati, kwa maana muda umekuwa ukikuendesha wewe, ukisema kwamba nina muda kesho, nina muda jioni, nitaomba kesho, nitafanya kazi ya Mungu kesho. Sasa hivi bado kijana, ngoja ifike miaka fulani. Mwingine anasema ngoja nioe, ngoja sijui nifanye nini. Nataka kusema na wewe kwamba wakati haukusubiri wewe. Wakati unatakiwa ukomboe wewe, kwa sababu hujui ni lini utaondoka duniani. Yesu alijua kwamba wakati alio nao ni mdogo, kwa hiyo aliutumia kikamilifu, aliutumia vyema na akakamilisha kusudi. Tunaona baba yetu amekamilisha kusudi. Paulo hakukaa kama mwanafunzi wa Yesu, aliingilia katikati wakati Yesu alishaondoka, lakini alipogundua ya kwamba kuna muda niliupoteza kule nyuma, akasema nitaufidia katika kufanya kikamilifu, na alisimama akaihubiri Injili kikamilifu. Hakutaka kusikia la heri wala la shari, hakutaka kusikia nini wala nini, bali alichuchumilia kuitafuta taji yake. Ndio maana ilipofika wakati akasema, mimi wakati wa kumiminwa kwangu umefika, na ifike wakati wa kuondoka kwetu duniani, tuipokee taarifa kwa sababu tumemaliza kazi. Tusife kama ndege kuku. Tuipokee taarifa ya kwamba tumemaliza kazi. Akamwambia Timotheo sasa ni akapata na muda wa kuandaa nani atakayeweza kusimama. Tusiondoke ghafla tukashindwa kuacha hata nafasi ambaye nani atakayesimama katika nafasi hiyo. Akamwacha Timotheo na akampa pia na mahosia kwamba jamani, mimi vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, sasa nachuchumilia, ni taji yangu tu naisubiri kupewa. Usistruggle mpaka dakika ya mwisho kwamba hata inafika wakati sasa unatakiwa kuondoka, unasema jamani, bado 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 bado. Na ifike wakati Bwana akisema njoo upumzike, mwambie hala heri hilo na kuja kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema ni heri nije nikapumzike. Mtumishi wa Mungu amesema hapa duniani kuna dhiki, na Yesu alituambia duniani kuna dhiki, hakuna raha, hakuna furaha yoyote. Na inakuwaje sasa kama umeokoka, inafika wakati unajua kwamba hapa nitaondoka, naumwa, unakasirika kuondoka duniani. Kuna nini cha kwako huku duniani? Kitu gani uliacha nyuma kama sio kwamba kuna wakati ambao hukuweza kuutumia vizuri? Kwa hiyo unatafuta nafasi ya kuufidia. Hautaweza kuufidia. Hautaweza kuufidia hata ukafanya nini. Wewe ni kutengeneza ule muda uliopoteza, ukatengeneza na Bwana, ukamwambia Bwana, naanza upya na wewe. Huu muda nilionao Hata kama nimebakiza siku, hata kama nimebakiza masaa, hata kama nimebakiza miezi, hata kama nimebakiza mwaka, nipe kuvipiga vita vizuri kwa muda huu nilio nao. Nipe kuruka kama tai kwa kipindi hichi ambacho umenipa kifupi. Na Bwana ataweza kukutia nguvu, Bwana ataweza kukuinua, na utautumia wakati ulionao hata kama ni mdogo namna gani. Yesu alitumia miaka 3.5 na akaifanya kazi ambayo leo dunia ndio tunahangaika nayo mpaka anaporudi. Lakini alifanya miaka 3.5 akatengeneza kazi, akatengeneza watendakazi, ambao kwa watendakazi hao sisi sasa tunapita nyuma ya nyayo hizo. Nikuache na neno hili, nisihubiri sana. Tafuta kujua wakati uliokuwa nao uliutumia vipi. Kama uliutumia kimzaha na kimchezo, fanya mageuzi leo. Umwambie Bwana, niko tayari kutumia wakati niliobaki nao kwa ajili yako. Niyaishi mapenzi yako, niishi kwa ajili yako, niishi kukupendeza wewe. Biblia inasema katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu. Mwambie tu Bwana kwamba wakati nilio nao sasa nataka nitoe mwili wangu ufanyike kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu, kwamba niishi kwa ajili yako, uhai wangu kwa kupumua kwangu duniani iwe ni kwa ajili yako, na niweze kukupendeza wewe katika utakatifu wako, na zaidi ya yote nikayajue mapenzi yako. Unaponifanya upya kugeuza nia ya moyo wangu. Nia ya moyo wangu ilikuwa inaishi vibaya, ilikuwa inawaza vibaya, ilikuwa inatenda vibaya, lakini geuza nia ya moyo wangu na nikakutafakari wewe, nikaishi kwa ajili yako, ili Bwana ukajitukuze katika maisha yangu. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya tukio hili ambalo ni takatifu. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari Bwana. Umesema nasi kuhusu wakati. Mioyo yetu imesikia, imeelewa. Na tuko mbele zako Bwana, tunaomba ukatupe neema ya kuweza kutambua sasa wakati tulio nao ili tuweze kuishi. Maana sasa ni wakati ambao ni mgumu, usiowezekanika. Ni wakati ambao tusipoweza kushikamana nawe, tusipoweza kujiungamanisha nawe, hatutaweza kuishi katika wakati huu. Na kama hatutaweza kuishi katika wakati huu, je, ni nyakati zipi tutakazoweza kuishi? Lakini Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tupe kutumia wakati uliotupa vizuri. Kila mmoja ambaye pumzi yako iko ndani yake, ambaye bado anavuta, ninaomba siku ya leo iwe ni siku ya mageuzi kwetu. Bwana, neema yako ikatutoshe, ukatujalie hii neema ya pekee na ya ajabu. Kila anayeondoka mahali hapa kaondoke na nguvu mpya. Baba yetu ambaye amesimama, amelala mahali hapa mbele yetu kama ushuhuda, tupe kutembea katika ushuhuda huu ili Bwana ukapate kutukuzwa katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Tumshangilia Bwana kwa makofi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu uliokuja kwetu leo. Yamkini maisha yako tangu uzaliwe umekuwa ukishughulikia hadi leo, lakini Mungu amesema nasi pia kupitia mtumishi wa Mungu aliyelala limo kwamba bado kuna wakati, bado kuna fursa ya kwamba leo unaweza ukaanza. Katika leo kuna ng'ambo yake, kuna kesho. Hujaanza kuiangalia kesho. Kuna fursa hiyo, unaweza ukachukua nafasi hiyo ukaanza kuishughulikia kesho. Hautahangaika na dunia hii, kwa sababu wewe si wa dunia hii. Uko duniani lakini si wa dunia hii. Kupitia ujumbe huu, labda Mungu amesema nawe kwa namna tofauti. Hatuwezi tukafunga mlango kabla tujaendelea na mengine. Unaweza ukanyoosha mkono, ni wakati tu. Wana wa Isakari walifanikiwa mbinguni, walifanikiwa duniani kwa sababu walizitambua nyakati. Kama utakuwa miongoni mwao, bado kuna hiyo fursa. Unaweza ukanyosha mkono wako hapo. Wako wapakwa mafuta wa Bwana wataachilia neno kwa ajili yako. Kwa hiyo bado natoa fursa, kama upo unasukumwa ndani ya moyo wako kwamba tangu nizaliwe nimekuwa na ukomo, ninaishughulikia leo, sijavuka ng'ambo ya kuiona kesho yangu. Unaweza ukanyosha mkono pale ulipo ili